Wow, tunawasalimu nyinyi wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi wenu mpendwa mtumishi wa Mungu Apostle Missionary Silas Banza. Nilipenda kualika wapendwa katika mkutano mkubwa wa Injili utakapofanyika tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu tunao wa 2026. Karibu sana mpendwa, itakuwa ni shosho. Najua Mungu atafanya kitu kikubwa kwenye maisha yako wewe unayenifuata. Mungu hawezi kufanya jambo bila sababu. Ni kama mvua ikinyeshea kwenye ardhi ama udongo, haiwezi karudi bila sababu. Ukisoma kitabu chetu cha Isaya sura 55 mstari wa 10 hadi 11 utaelewa picha kama hilo. Mungu akusaidie sana. Karibu, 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 usipange kukosa siku ile. Tutakuwa naye Apostle Automatic Emmanuel mwenyeji mwenyewe, pamoja na waimbaji wengi watakuwepo wa kila vipaji tofauti. Atakuwepo mtumishi wa Mungu Apostle Moses Nyembo from Cape Town. Siku ile usipange kukosa, itachukua siku 7, lakini katika siku 7 zile usikose hata kwenye siku hii moja. Karibu, tuko pamoja, tunawapenda sana. Neema ya Mungu inapita akili zote, endelee kuwaonekania, kwa kuwa mimi najua ya kwamba jina la Yesu Kristo bado na sasa linaendelea kutenda, linaendelea kabisa kuwezesha. Kwa jina la Yesu mapepo yakimbia, kwa jina la Yesu wagonjwa wameponya, kwa jina la Yesu viwete wameamka, kwa jina la Yesu wafu wamefufuka. Sikwambie chochote, lakini tumwachie Mungu atende. Pokea neema ikusaidie. Siku ile usipange kukosa, ni siku kubwa kwako wewe toka mbinguni kwa ajili yako. Unasikia, Mungu hawezi kufanya chochote bila sababu. Manake usipange kukosa tarehe ile. Mimi niko nakwambia Apostle Missionary Silas Banza from Tanzania takuwepo siku ile. Usisahau, alika rafiki, alika jirani, alika familia kama ikiwezekana yako yote. Siku ile ni siku kuu kwa ajili yako, ili mbingu inene, ili mbingu iseme jambo kwa ajili ya maisha yako. Yanawezekana miaka mingi sana unaishi kwenye jambo lile, unaishi kwenye shida zile, lakini kuna siku hii moja Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Karibu sana mpendwa, na kichwa kinasemwa "Affronter les géants pour ta grandeur". Samuel wa kwanza sura 17 mstari wa 45, manake 1 Samuel chapitre 17 verset 45. Kasulo, Avenue Basanga numero 10, ville yetu ya Kolwezi, jimbo la Lualaba. Na kualika mpendwa, pote unaposikia hiyo habari, njoo kuanzia tarehe 31 mwezi wa 5 hadi tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu tunao wa 2026. Mkutano mkubwa wa Injili. Kama kuna wagonjwa wakaribishe, kama kuna wa mashida wakaribie, kwani tunajua inawezekana siku ile itakuwa ni siku yako, itakuwa ni siku ya familia yako kuweza kuona neema ya Bwana inapita akili zote. Mimi ni mpendo wa mtumishi wa Mungu Apostle Missionary Silas Banza from Tanzania. Usisahau, chukua rafiki, chukua ndugu, chukua familia, njoo. Inawezekana siku ile, siku iliandaliwa kwa ajili yako na marafiki zako. Mungu akusaidie sana. Asante sana, tuko pamoja. Siku ile usipange kukosa. Karibu sana mpendwa, itakuwa ni shosho. Najua Mungu atafanya kitu kikubwa kwenye maisha yako wewe unayenifuata. Pamoja na Mungu tutaweza.